Majina naitwa Abdalla Nuru Ngadala, ni mzaliwa wa Tanga, ila nimekuja kutafuta maisha ya Arusha. Siku ya leo ilikuwa tu tulikuwa pale kazini, tulikuwa taka kuna msiba fulani ya mwenzetu alifariki hapo karibu jirani yetu hapo kazini. Sasa ndugu zangu tukawa tumechangiana, tumeweka mafuta, tukasema tufanye twende msibani. Tulivyoenda msibani sasa njiani tukasahau njia, maana wenzangu nao walikuwa hawapajui. Tulikuwa watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Pacha, mwingine anaitwa Matejo. Tumefika hapo Makuyuni tukaingia hii njia ya Karatu, tukawa tumekosea. Baada ya kunyoosha tukawa tumekosea, tukaingia hii ya Makuyuni, hii ya Karatu Mtwambo. Tumetembea tumetembea, tumefika hapo Karatu tukawa tumesimama, tukawa tukasema tufanyaje, tunywe chai. Wenzangu akasemaje, a tusinywe chai kwanza, twende tutaenda kukunywea mbele ya safari. Atu sawa, nikamwambia sawa tu, ndo tukabadilishana, dereva akachukua pikipiki mwingine ambaye ni ule Pacha. Alivyochukua Pacha ndo tukatembea kidogo, tumetembea tumetembea, tukakutana na kona. Sasa kwenye kona hivi tukakutana na bumps kubwa, ile kuivuka, maana hiyo kushikilia pikipiki ilikuwa ni ngumu. Ile kushika hivi ya kwanza akapita, akakutana ya pili akapita kwenye, ndo kulikuwa na hiyo kizio ya geti. Tumefika pale kwa mbele kidogo nikutana na hilo geti kubwa. Geti kubwa, yule dereva akasema tumefanyaje, tumepotea njia, tufanyaje, turudini. Ile tunarudi sasa tunakutana na nao maskari walikuwa ni watatu. Wakafunga geti, wakaambia vijana mnaenda wapi? Kaambia tulikuwa tunaenda msibani. Wapi? Babati. Babati, mnyewe mnadanganya, nyinyi ni majangili. Mlikuwa mnaenda kukuinda nini huko? Kaambia hamna brother, sisi tumekosea njia. Tumekosea njia. Akasema hapana, pakini pikipiki hapo hivi. Tukapaki pikipiki, wakaanza kutupa nani adhabu. Wakatunyosha miguu pale. Sasa wenzangu wakawa wao wameshinda, maana mikono ikawa inawauma. Ile kuwauma akaambiwa wafanyaje? Wavue nguo. Wakavuliwa nguo. Walipovuliwa nguo pale wakawa wanamwagia maji. Wakaenda kuwalaza kwenye hiyo miba. Hiyo miba brother ni bora uchomwe na kisu aisi. Hiyo miba inauma sana. Wakalazwa pale, naona wanapiga ukunga, mimi nikajua ni masiara yani. Mimi na mimi nikawa sasa nimechoka. Ile kuchoka wenzangu kule sasa wamegaragazwa sana. Garagazwa nikaambia na wewe umechoka eh. Ah, vua nguo nayo uende pale. Wakanimwagia na maji. Kulala hivi kidogo, mimi pona yangu ni kulala tu kidogo, nikaona miba inauma sana, nikamwambia sasa brother, mimi nipige tu mniue, lakini sio kulala kwenye hii miba. Wakaanza kunipiga mabuti pale. Piga mabuti, piga na fimbo. Wakatuambia toeni simu zenu, tukatoa simu. Ehe. Waambieni brother, pigeni, mlikuwa mnaenda wapi? Wapigieni ndugu zenu. Tukapigia ndugu zetu pale, tukawaambia kilichotokea. Wakaambia hapa tunawapiga kwanza alafu ndo mtatoa faini. Kaambia sawa. Wakawa sasa wamemaliza pale kutupa adhabu, tukapigia ndugu zetu, ndugu zetu wakaambia sijui faini 118,000. Ambia 118,000 hiyo. Sema akasema ngoja tumpigie kwanza mkuu wetu. Wakakata simu. Walivyokata simu sasa wakawa bado wanatuendesha na adhabu. Huyo mmoja sasa ambaye alikuwa anaitwa Matejo ndo akawa sasa hali imekuwa mbaya. Damu maji nani mate anatoka puani huku mdomoni. Anaambia jamani siwezi kuhema. Akasema wewe una act wewe. Unafanyaje, unatumia madawa? Akaambia brother mimi situmii madawa. Sasa hali ikazidi inavyozidi kuwa ngumu. Wakaona wakamnunulia nini Fanta. Wakajua ni nani ana sukari imeshuka. Akanywa kidogo pale akawa bado ni mbaya. Alivyoona hali ilivyokuwa mbaya ndo akasema ondokeni. Wakawa wanatupandisha kwenye pikipiki kwa nguvu. Nikamwambia mimi hawa siwezi kuwabeba wote, maana hao wote siwawezi, watanishinda nguvu. Akaniuliza utadondoka nao? Nikamwambia eh. Akaambia panda nao, nenda nao hivyo hivyo, mtoke hapo. Sasa yule mmoja alikuwa na nguvu kidogo, akawa tunasaidiana kumbeba pale, mimi nikabaki kwa nyuma, nikawa naendesha. Nimefika si hata hatua 10 hazijaisha. Nimefika pale nguvu ikanishinda, nikadondoka. Tukadondoka wote. Kudondoka wote pale, nikawa sasa naomba msaada, maana huyu ananiambia mtoto wangu, ninaomba tu nisaidie mtoto wangu, maana ukinisaidia, yaani ukipata kwenye haya maisha ukipata.
Ukipata nafasi ya kumsaidia mtu msaidie tu. Sasa mimi nikawa nashindwa, nachanganyika, nifanyaje? Huyu huku hawezi hata kutembea, huyu mwingine ndo ananiambia mambo ya mtoto wake. Nikawa nimesimamisha gari ya kwanza, wakaniangalia wakaondoka. Wale maaskari wako wanatuangalia tu. Bahati nzuri kuna mmoja alikuwa ni mwosha bajaji yuko pale. Alikuwa anatuangalia kipindi tunapewa adhabu. Tukamwambia tunaomba msaada basi nimsaidie kupeleka jamaa hospitalini. Akasema mimi siwezi kwenda. Nikamwambia nakuomba tu, sasa unaona jamaa hali ilivyokuwa ngumu hivi. Naomba tu nisaidie. Na yule jamaa kulikuwa na mama fulani, nilikuwa na mtoto na jamaa fulani ndo akawa ananisaidia kufanyaje? Kuwapakiza. Nimewapandisha pale. Nikawa sasa mimi nimeshikia bike ndo naendesha. Kuendesha pale, jamaa bajaji akafika mbele, akasema mbona utembea? Nikamwambia mimi hali yangu ni ngumu siwezi kutembea. Akaniambia wewe twende tu. Ndio akaniambia ngoja basi nikusaidie kuendesha pikipiki. Niweke hapo ili tukimaliza tufike hospitali pale tutairudia. Nikamwambia sawa. Mimi nikakaa pale nyuma na wale jamaa, namuona mwenzangu anafariki hivi pia. Anafariki mbele ya mikono yangu. Anakufa mbele ya mikono yangu, siwezi hata kumsaidia. Huyu mwingine ananiambia mtoto wangu ndio yeye anahemea juu juu. Nimefika hospitali hapo ndo akaanza kunipokea. Nimefika tu hospitali yule mmoja ndo akafariki, amefariki njiani.
Ni nani sasa?
Amani Matejo.
Wakati huo Fatana hali gani?
Pacha ningechelewa hata dakika 2 ningempoteza, maana alikuwa ndo anahamia juu juu sasa ile ya mwisho mwisho. Kufika hapo kitandani ndo akamuingiza mmoja huku ICU, mwingine akamuingiza kule chumba kingine, wakawa wanampa matibabu.
Kwa hiyo nani alifia pale
Matejo alifia njiani.
Wale askari walikuwa wamevaaje na walikuwa na silaha?
Walikuwa hawana kitu. Wawili walivaa kombati za kijeshi. Sema mmoja ndo alikuwa anatoa, lakini hao wawili ndo walikuwa wanatupiga. Wawili wamevaa kombati ya kijani ambayo ni ile ambayo imekolea sana, mwingine ndo ile ambayo imepauka kidogo.
Wamevaa nguo za polisi.
Wamevaa tu hizo kombati zile za kijani tu. Sisi hatukuwa na wametukagua kabisa. Wamesema begi lina nini? Nikamwambia halina kitu, hili ni begi nataka tuwekee tu nguo tukifika wapi msibani. Akasema sawa. Akanivua begi wakalikagua halina kitu. Ndo akaanza sasa kutupa hizo adhabu zao, akatuvalisha nguo, akatupeleka kwenye hizo miba bora uchumwe hata na kisu.
Yaani mlivulishwa uchi wa mnyama.
Tumebakisha tu na boxer tu. Walibakisha na boxer ndo akatumwagia maji, kumwagia maji ndo akatupeleka kwenye hizo miba. Yule mmoja alipona kwa sababu alivaa maski usoni. Ila yule mwingine alivaa kofia, sasa zile miba zilikuwa zinamchoma kichwani. Ile miba ikikuchoma tu unavimba hapo hapo. Kwa hiyo vile mwili mzima sio kamchoma na ule nani, kuna unga unga fulani ndo unakuwa unaingia kule puani. Ndo sasa ile pua inazidi inavimba hivi. Kwa hiyo anashindwa hata kuhema. Alikuwa anaomba tu msamaha, brother, tusameheni tu, tusamehe, tumekosea njia, tunaomba turudi. Tumekosea njia. Akasema nyinyi majangili mmekuja kuwinda. Akamwambia sisi hamna brother, sisi tumekosea tu njia. Tumekuja hapo na tukakutana na hilo geti kubwa hapo.
Askari, tumewakosea nini Watanganyika? Tumewakosea nini Watanzania? Mbona mnatufanya tuwe watumwa katika nchi yetu wenyewe? Ni wazungu wangapi wanakuwa ndani ya hifadhi hiyo na wanafanya mambo ya ajabu sana? Hatujawahi sikia wakichukuliwa hatua kali kama hizi mlizochukua kwa ndugu zetu. Mbona askari hamna huruma juu ya Watanzania, juu ya ndugu zenu? Mbona hamna huruma sana nyie askari? Au ni laana ile ya Oktoba 29 ndio inayofanya muendelee kuwa na mioyo katili, damu inazidi kuwalilia ili mfanye tena na tena mauaji? Kwa nini mmewafanya Watanzania wasiwe na thamani katika nchi yao? Unyama kama huu, mtu anajitetea, alikuwa anaenda msibani, amepotea njia, bado unaendelea kumwadhibu.
Haujamkuta na silaha baada ya kumpekua, silaha ambayo wangeitumia kwenda kuwinda wanyama kama kweli hawa ni majangili. Haujamkuta na silaha yoyote, lakini unamfanyia unyama wa ajabu kama huu, mpaka mwingine anapoteza maisha. Askari, tumewakosea nini? Yupo mzungu ambaye alimuua mamba, anaitwa Josh Boma, mzungu wa Marekani, alimuua mamba, mamba aliyekuwa na umri wa miaka 100. Baada ya kumuua akaanza kumrusha mtandaoni ili ionekane amevunja rekodi kumuua mnyama aliyeishi miaka mingi. Na yule mamba akaanza kuburuzwa kutumia magari ya TANAPA, anaburuzwa mbugani. Hamjamchukulia hatua yoyote, hajachukuliwa hatua mbaya na za kikatili kama mlizomchukulia ndugu yetu hapa. Kweli askari, tumewakosea nini Watanganyika? Tumewakosea nini? Mmekosa hata huruma, hata chembe ya huruma mmekosa. Askari, jueni ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Msijione mmefika, kuna maisha baada ya maisha haya. Hivi vitu vyote vinapita, vyote hivi vinapita, vinapita, lakini yapo maisha baada ya maisha haya. Jaribuni kuwa na utu. Mnazidi kuiweka nchi kwenye laana ambayo haitafutika. Mnazidi kuingiza nchi kwenye laana kubwa sana. Watu wa Mungu, tunapiga kelele na kuomba toba kwa Mungu kwa ajili ya damu iliyomwagika Oktoba 29. Tunajaribu kuomba toba mbele za Mungu kwa kuambia waliohusika na mauaji yaliyotokea Oktoba 29, kwa sababu ile ni laana, nchi haiwezi kasafishika, kama kitabu kinavyozungumza katika Hesabu sura ya 35 mstari wa 33 anasema hivi: hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Nchi ya Tanzania kwa damu zilizomwagwa za watu wasio na hatia, toba yake ni damu za wale watu walioimwaga ile damu, nazo zimwagwe, ndo nchi tutaisafisha na kuirudisha kwenye hali iliyokuwa nayo mwanzo. Sasa nyie bado mnaendelea kufanya dhambi juu ya dhambi, bado mnaendelea kuitia nchi unajisi. Damu ya Mtanganyika huyo iliyomwagwa pasipo na hatia, anaenda msibani kumhifadhi ndugu yao. Hata kusikia maneno kama hayo hamkutaka. Si bora mngeingia gharama muende nao hata huko Babati, mkajua, je, ni kweli hawa watu walikuwa wanakwenda msibani? Muingie hata gharama hiyo kuliko mlichokifanya hiki. Sasa huyo amekufa mliyemtesa, mmepata faida gani? Mmenufaika na nini askari? Damu bado hamjatosheka kunywa damu. Mungu awape neema askari, muokoke, muwe na chembe hata ya huruma hata kidogo. Msitake kuwafurahisha watu fulani hivi. Nimejiuliza sana ukatili na unyama huu, hadi nikasema au mbuga zinaweza zikawa sio zetu saizi, au mbuga zinaweza zikawa sio mali ya Watanzania. Ingekuwa mali ya Watanzania, Watanzania wasingekuwa wanafanyiwa unyama kwa sura kama hii kabisa. Mtanzania anafanyiwa ukatili kama huu,